Hichi ni kiti mwendo. Kama unajua tumekuwa tukizoea viti vya walemavu vikiwa ni manual, lakini tumeona kijana Mtanzania ambaye anasoma chuo cha NIT amekuja na ubunifu huu ambao unaweza kusema ni ubunifu mzuri tukilinganisha na viti ambavyo vinatoka nje ya nchi kuja nchini Tanzania, vinakuwa vinauzwa bei ghali sana tofauti na hivi ambavyo vimetengenezwa nchini Tanzania. Kijana huyu tutazungumza naye mawili matatu kuhusiana na bunifu hii ambayo ameifanya na nini alikiangalia zaidi. Mambo vipi Martin?
Safi kwema.
Safi bana, nimeonja kidogo kiti mwendo cha miguu minne ambacho kinaweza kikamsaidia mtu ambaye amepata changamoto ya ulemavu na akaweza kumove kufanya shughuli zake.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ulemavu ndio. Ndio.
Kwanza wazo lilikuwaje kwanza?
Wazo lilitokana, kuna mwenzetu mmoja hivi kipindi tunaogelea ogelea, mimi nimetokea Tanga huko baharini kule, aliparalyze jamaa. Alipiga dive akapiga chini kwa huku chini akawa ameparalyze muda wote yupo kwenye nini, kwenye kiti, kwenye kitanda amelala muda mwingi. Anaongea, mnapiga story vizuri ila huku chini ndo hana kazi. Kwa hiyo sasa idea mimi ndo ikanijia huko. Na mimi the main purpose ya kutengeneza hiki kiti ilikuwa ni sauti, kwamba mtu kama yule pale ameparalyze kama vile, lakini anaweza akatumia sauti yake kujifanya nini, kujiendesha. Kwa hiyo ndo idea ndo ikaanzia huko.
Kwa hiyo lengo lako la kwanza lilikuwa kijiendesha kwa kutumia sauti.
Yes.
Okay.
Yeah, ndio maana hata hapo ukiona hapa kuna hii bar hapa ambayo hii mwanzo kulikuwa na mic. Sasa ile mic kidogo imepata shida, alafu ni kidogo ni expensive. Kwa hiyo sasa hivi nikaja na alternative ya kutumia simu. Kwa hiyo unaweza kutumia simu yako kwenye sauti ukaiendesha. Lakini sauti ya kwenye simu kidogo ina delay, lakini so mimi sishauri sana mtu kutumia simu kwenye sauti. Inafanya kazi vizuri. Lakini inakuwa kwenye kurespond inachukua muda kidogo. Kwa sababu natumia Google. Unaongea, Google inasikia, inatuma taarifa kwenye kiti.
Ndio nasikia.
Kiti kina respond. Kwa hiyo ule muda ule ambao inachukua kule kurespond ndio maana ikawa kidogo na shida. Pia simu yako unaweza kutumia, kuna option ya button. Kama mgonjwa ambaye ameparalyze kabisa, wewe unaweza ukamuendesha. Amekaa then unatumia simu yako unamuendesha tu. Labda naenda nini na nini, yes. Kwa hiyo hiyo ndio wazo la kwanza lilikuja huko. Kutokana na mwenzetu mmoja alipataga hiyo ajali, yes.
Tatizo.
Kwa hiyo sasa baadaye nikaja nika improve tena kuongeza hiyo joystick inaitwa, yeah, joystick.
Gia hiyo. Je, inaitwa joystick.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukatumia option kwa hiyo, maana kwa mtu ambaye labda ni mgonjwa lakini anajiweza, yani unajua mtu mikono inafanya kazi vizuri, yes, au wazee wazee wale na nini, labda anataka mtu ambaye yuko tu nyumbani anataka apige tu misere ndani na nini.
Labda mikono inafanya kazi.
Yes, mimi ndo wazo la kwanza mimi nilikuja huko kwamba yule mtu asitegemee mtu mwingine kwenye kujiendea au kwenye kuishi maisha yake ya kila siku yani. Kwa sababu mtu kama yule pale muda mwingi unajua anahitaji yani usimamizi wa mtu wa masaa 24, mtu amwangalie sio na nini na nini. Kwa mtu kama huyo kama anaweza akajiendesha mwenyewe, anapunguza ule kutegemea watu.
Kutegemea.
Yes, kwa hiyo ndo wazo ndo lilitokea huko.
So mpaka sasa hivi kimekamilika hichi.
Ndio, hiki mpaka sasa kimekamilika, lakini bado kuna improvement nyingi ndio ifanyike. Yani mpaka ili tupate ile standard kabisa ambayo inatakiwa. Hii ni kama ni toleo la kwanza tuseme ambao tumetoa. Yes, kwa watu wakaiona, walimu wangu na wakasema hii idea nzuri na nini, labda tupeleke watu wakaione pia. Ndio tumeleta kwenye maonyesho kama hivi. Yes.
Sasa baada ya wao kukiona, serikali kuna jitihada zozote sasa kuifanya hii teknolojia sasa ianze kutumika? Tumeona vipo viti vya wheelchair ambazo ama viti mwendo ambavyo vinatumia umeme, lakini vina option labda moja, lakini na option zaidi ya tatu, tukiachana na manyu yenyewe ya kujiendesha, lakini kuna issue ya hiyo umesema ni joystick, lakini pia kuna issue ya simu, lakini pia kuna sauti na option zaidi ya nne katika kiti kimoja.
Joystick ya simu na sauti, yes. Yeah.
Je, serikali tayari kuna chochote imeongea kuhusiana na huu ubunifu?
Kwa hapa bado kusema kweli, yes, bado, lakini ila chuo wameiona na wamenipa kidogo, wamenitia moyo kwamba yes, labda peleke kwenye maonyesho, then tukirudi tuangalie tunakusaidia vipi uanze kufanya production maybe au prototype ambayo ni standard. Yes, iende kwenye viwango sasa vya mashindano, vitu kama hivyo, yani kitu ambacho ni standard. Hii bado sio standard, yani bado kuna mambo mengi hapo hayapo sawa. Ila kwa mtu mwingine ambaye akija anaanza kuona mbona imekamilika vizuri, lakini bado yani bado kuna vitu vingi, kuna hela hela nyingi nyingi. Kwa hiyo bado kuna improvement ambazo zifanyike ifanyike ifanyike ili tupate kitu ambacho ni standard. Hata ukipaka kwenye mashindano kweli hata ya kitaifa na nini, inaonekana kweli issue ambayo ipo standard. Tutumie vifaa ambavyo ni sababu vifaa hapa ambavyo tumetumia ni local. Kama hiki ni kifaa cha kwenye game. Kama umecheza game pad ile ndio nimechukua hiki. Kwa nini nimechomoa kule nimekuja nimekifunga hapa.
Okay.
Kwa hiyo bado vifaa vyake bado ni local sana. Kuna vifaa ambavyo kuna components ambazo ni standard, ambazo ni nzuri, ambazo pia zina muda mrefu wa kuishi, yani vile lifespan yake kidogo ni muda mrefu. Kuna mfumo wa betri ambao tumefunga hapa bado pia sio standard ambao tunaotakiwa, yes.
Kwa hiyo ni cha kuchaji.
Una charge, maana hapa nyuma kuna charging system yake, hizi port za kucharge. Yeah.
Okay. Na Ukiangalia umetengeneza kwa muda gani yani? Yaani muda gani kutoka wazo mpaka kutekeleza hii?
Ni kama tukisema tuanze tangu mwanzo mpaka ni kama mwaka na hivi.
Mwaka na.
Japo pia nilikuwa na mwenzangu ambako tunasaidiana. Sasa hivi siko naye, yupo kidogo mkoani, ambao tulikuwa wawili hapa kwenye special kwenye issue ya cost, kwenye mawazo pia tunabadilisha. Mimi kweli nilikuwa na idea, lakini unajua mkiwa wawili mwenzako kwanza kana ana idea pia nyingine nzuri, kwa mkichanganya mnapata kitu ambacho ni best zaidi.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa na mwenzangu, kwa sasa hivi siko naye hapa, yupo kidogo mkoani.
Okay.
Yes, kwa tulikuwa wawili tukashare idea, tukapambana, tuka nini mpaka issue ikafikia hapa.
Okay, sasa una wito gani sasa kwa serikali lakini pia wadau? Wapo wadau wanaweza kuwekeza, serikali ikawekeza, mkaja na vitu ambavyo kweli vikasaidia na kuokoa uchumi.
Ndio.
Unajua kuuguza ama kumhudumia mtu ambaye anakaa tu inakuwa pia vitu vingi vinapotea, lakini kama kukiwa kuna mechanism kama hii anaweza ukamwacha nyumbani akajifanyia vitu vingi mwenyewe.
Yeah, ni issue yeah. Yes, kabisa, yes.
Una wito gani sasa kwa serikali?
Wito kwa mfano, wito mzuri ama wito wangu mimi kwamba ni kama vile mtu anaweza akajitokeza mtu akaniambia, "Bwana Imani, unaweza kufanya kitu fulani, then tufanye, then mimi nitatoa kitu ambacho ni best zaidi." Kikubwa sisi kwetu ni huku nahisi ni issue za pesa. Ndio hiyo ambayo kidogo inatuzingua zingua. Lakini pia ukiachana na hizi wheelchair, unaweza ukaunda mfumo mwingine, labda tuseme kwenye mambo ya kwenye viwanda, tuseme kwenye kubeba mizigo. Unaweza ukadesign system ambayo ni very smart. Mtu ambaye instead kutumia nguvu zake anaweza kutumia tu labda simu yake kubeba mizigo mingi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ukatengeneza kama kigari ambacho ni smart kabisa, ambacho hakina mambo mengi, lakini kina uwezo mkubwa wa kubeba pia mzigo. Yes. Yani instead kutengeneza wheelchair peke yake kwa ajili ya kusaidia wagonjwa, pia unaweza kufanya kwenye issue kama hizo, kwenye kucarry hizo mizigo na issue kama hizo. Kwenye wagonjwa pia hii tunaweza tuka improve pia zaidi. Yes, tuka improve zaidi, tukaifanya ikawa inatumia mifumo hizi wanasema akili bandia, AI system, tukaifanya ikawa ni system ambayo ni smart kweli, kama smart wheelchair kama jina lake, na iwe smart system kama hili itakavyokuwa.
Okay. So hii ni umetumia gharama yako hela mfukoni?
Ndio. Ya mpaka tulipofikia hapa ni almost ni gharama yangu mimi kubwa ndio nimetumia, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya masomo yangu, ni kama project kwamba mimi nilikuwa nina idea, then ni idea ambayo unayo uipeleke kwenye vitendo. Kwa mwanzoni, kuanzia mwanzo mpaka kitu kinafanya kazi, ni wewe itabidi ujigharamikie. Then kama chuo kikiona kama hivi, labda wanaweza kukusupport kidogo na nini, yes.
Okay.
Ya, lakini mpaka imefikia hapa asilimia 99 au asilimia 90 ni gharama zetu mimi na rafiki yangu ambaye nilikuwa naye.
Okay. So unapatikanaje, namba za simu kama mtu anataka labda na idea, anataka share na wewe chochote, wazo, mtaji?
Okay. Namba yangu ya simu ni 0743 136391 na nyingine ya Tigo ni 0715 880135. Jina langu naitwa Imani Martin. Ni mwanafunzi ambaye nahisi ni Mungu akipenda mwezi wa 12 tunaweza kuwa tuna graduate kabisa.
Okay.
Ni mwanafunzi wa shukrani brother.
All the best, brother.